Wake wa mashehe wa Uamsho usiku wa jana walikusanyika na kusoma dua kwa ajili ya kuwaombea waume zao. Baada ya dua hiyo, wanawake hao walipokea msaada kutoka taasisi ambayo haikupenda kutajwa jina lake kwa ajili ya kuwasaidia kwenye siku zilizosalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na siku ya sikukuu. Wakizungumza mara baada ya dua na baada ya kupata misaada, mmoja wa wake hao alikuwa na haya ya kusema.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuliopo hapa nashukuru sana kwa wale wote ambao wamejitahidi kutupa msaada wao wa mara ya kwanza, wa mara ya pili na kila wakati kutusaidia. Kwa hivyo tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukujalieni nyote ambao mmeshiriki katika kutupa msaada huu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ikiendelea mbele kutakuwa na sikukuu. Kwa hivyo alhamdulillah, tunashukuru tumepata mahitaji yetu muhimu. Kwa hivyo tunamshukuru Allah, pia tunakushukuruni na nyinyi. Tunaomba dua kwa Allah akujalieni, akuzidishieni baraka, akutilieni baraka, akupeni kheri za dunia na akhera. Mzidi kutukumbuka kila wakati, kila saa mtukumbuke. Tunasema kwa yote hayo, kwa niaba ya wenzangu mnaotuona hapa, tunasema asanteni sana, tena tunakushukuruni sana. Allah akupeni kila lenye kheri insha Allah, mzidi kutusaidia leo na kesho, mzidi kutusaidia leo na kesho. Pia tunamshukuru ndugu yetu Ukhti Salma ambaye ana jitihada kubwa sana kwetu sisi toka siku ambazo waume zetu waliondoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amjalie kheri za dunia na akhera, ampe kila ambalo analitamani lenye kheri na yeye azidi kumpa nguvu na afya kuzidi kutusaidia kwa kila hali na mali. Asante sana Ukhti Salma, shukran.
Naona nafanya wajibu wangu kwa sababu sote ni ndugu na tunafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wako ndani, mazingira yao yako katika tabu, lakini bila shaka wakisikia hivi kwamba sisi tunasaidiana huku, basi bila shaka wanapata faraja, na hiyo wao wakipata faraja na sisi pia tunafarijika. Mwenyezi Mungu awajalie watoke, Mwenyezi Mungu awajalie sikukuu tule nao pamoja inshallah biidhnillah.